Habarini jamani za hapa. Kwanza mniwie razi kwa kuchelewa mimi kufika, na nilipata kidogo kadharura, hivyo nilitoka hapa nyumbani nilienda mahala, lakini kwa sababu nimefika muda muafaka na nyie mmefika, hamna kilichoharibika, jambo litaendelea pale pale. Hivyo nilikuwa naomba mjomba wa mtoto aweze kujitambulisha.
Aisee wajomba, mi yule mwanamke sitaki kuoa. Naona mwanamke aliyosimama mbele yangu, huyu ndio ananifaa. Huyu itakuwa jina lake kama sio Mwajuma Utamu, basi Aisha Mauno. Anaonekana mzuri sana, mrembo, cute, mweupe mtoto. Mtoto ananivutia sana wajomba. Mimi yule mwanamke sioi. Naona huyu mwanamke aliyosimama mbele yangu, huyu ananifaa wajomba, au mnaonaje wajomba?
Aisee mama, nilijua tu huyu bwana mdogo hana lengo la kuoa, na nilijua huyu bwana mdogo akipitia kwa rafiki yake Selemani kitakachokuja kutokea ni udhalilishaji. Sasa hapa sikaja kutudhalilisha mama, hebu zungumza na mwanao vizuri. Sasa haiwezekani anamtukana mzee wa watu, anamwita mke wake yeti Fatuma Cheupe, sijui nani Mauno. Aisee, hayo ni matusi mjomba, anko. Huyo sio mwanamke, huyo ni mwanaume, tena ni baba mkwe wako mtarajiwa. Mke wako ni huyu nyuma yangu hapa, ndiyo mke ambaye anayepaswa kuolewa na wewe. Huyu ni baba mkwe wako, acha kumtusi, unamtukana matusi ya nguoni. Mjomba, umekuja kutudhalilisha ukweni, unamshushia baba mkwe matusi, kweli tutakubaliwa hata kuoa? Aisee mama, zungumza na mwanao. Mwanao karudia tabia yake ya uvutaji wa bangi huyu.
Aisee mama, undugu lawama, undugu ishaona lawama. Huyu mwanamke mnasemaje kwamba huyu mwanaume mjomba atakuwa anamtaka huyu mwanamke? Aisee mjomba, nishakustukia unamtaka huyu mdada.
Aisee, huyo ni mwanaume, mimi nitamtakaje?
Sasa mjomba, si ni kweli? Utasemaje huyu mwanaume wakati huyu ni mwanamke, tena Fatuma Cheupe, yaani Ashura Mauno. Tena nikimpata huyu mwanamke haina hata haja ya kuvuta umeme, yeye mwenyewe anang'aa, mtoto cute, mtoto anapendeza. Heti we Fatuma Cheupe, mimi si saizi yako kabisa. Yule mwenzako simtaki, sijui dada yako, sijui ndugu yako. Nataka nikuoe wewe Fatuma Cheupe, tuanze maisha mimi na wewe. Huyu mjomba najua ni chuki zake binafsi, anakutaka mjomba, na mimi nishakupenda hivyo mama. Mimi nampenda huyu mdada.
Aisee anko, unaharibu. Ujue huyo ni baba mkwe wako unaozungumza naye. Anko, acha kuharibu basi, unatujengea status mbaya sisi familia yako. Familia yetu haina tabia mbaya. Sasa anko, ni tabia gani unayoleta ukweni? Huyo ni baba mkwe wako. Samahani jamani mkwe, naomba utusamee baba mkwe, sababu huyu kijana itakuwa sio akili zake.
Nina akili timamu, sema ni wivu tu umekushika.
Aisee anko, nimesema nyamaza.
Aisee anko, naona unaniingilia kwenye saiti zangu. Kama hujawahi kung'oka meno kipindi cha ujana wako, sasa mimi nakung'oa meno kwa huyu Fatuma Utamu. Fatuma Cheupe, lazima nikung'oe meno. Aisee mama, mimi namuoa huyu huyu mwanamke, sitaki mtu anishauri kwenye hilo.